Sehemu ya tatu inaendelea. Sehemu ya tatu inaendelea. Mwalimu wa Biblia Tanzania, Mwalimu Joseph. Tuna wajibu wa Sabato kwamba hili somo linahusu wa Sabato kwamba imani yao sio sahihi. Inatakiwa mgeukie muamini Bwana Yesu, waweze kubatizwa mara ya pili hata mara ya tatu, wabatizwe ili tuwaonyeshe kwamba kuna vitu ambavyo inapaswa kuvifanya, kuna vitu ambavyo wamevimisi ambavyo inatakiwa viingie moyoni mwao ili waweze kupata msamaha wa dhambi. Kwenye Yohana 13:34 Yesu anasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, ninyi pendaneni vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Swali linakuja, Wakristo tuna upendo? Hapana. Wakristo hatuna upendo. Maana upendo unaanza kugawanyika pale walipojiita watu wa Katoliki wakaacha kujiita Wakristo. Wakaanza kujiita Walutheran, wakaacha kujiita Wakristo. Wakaanza kujiita kusanyiko la Mungu, wakaliasi kabisa jina moja kwa moja la Yesu Kristo. Wakaacha kujiita kusanyiko la Yesu, wanafunzi wa Yesu. Wakajiita Wapentekoste, wakaja kujiita Wakristo. Wakristo ni wamoja. Wakristo ni wamoja. Ukristo sio dini. Mkristo yote adui yake ni dini. Mkristo yote aliye duniani adui yake ni dini yoyote, dhehebu lolote. Mkristo yote adui yake ni dhehebu. Unataka ungane nami ujue kwamba kwa nini inasema adui wa dini, adui wa Mkristo ni dhehebu. Angalia hapa kwenye Galatia 3:27. Adui wa Mkristo, mpinga Kristo ni dhehebu. Madhehebu ndio wapinga Kristo. Angalia hapa katika 27 inasema, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo Yesu mmemvaa Kristo. Nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo Yesu mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, na kama ninyi, mstari wa 29, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na walisi sawasawa na ile ahadi. Kama ninyi ni wa Kristo, mimi ni Mkristo, ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Tunakusanyika katika kusanyiko la Kristo, tunajadili yaliyo ya Kristo, tunatoa yaliyo ya Kristo. Wewe ni nani? Wewe ni dhehebu gani? Wewe dhehebu lako ni mwanafunzi wa Kristo? Ukitamka jina lingine katika dhehebu lako, ni kwamba wewe tayari umeshaasi jina la Kristo. Umeamini kwamba hao waliokuja na majina yao na mafundisho yao kwamba wao wanao uwezo wa kukupa uzima milele, kitu ambacho ni uongo. Wasabato hapa wameingiaje? Na kama ninyi ni wa Kristo, sio kama ninyi ni Wasabato. Kama ninyi ni wa Kristo, sio kama ninyi ni Waadventista. Kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Haya, pale mnaponiambia kwamba oh, wewe mtumishi unaiasi Torati, haijaniambia naiasi Torati, haijaniambia niifuate Torati, isipokuwa inaniambia nimwamini Yesu Kristo. Isipokuwa nimwamini nani? Yesu Kristo. Haya, ukija kwenye Galatia 2:16 inasemaje hapa napo? 16 inasema, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, hahesabiwi haki kwa matendo ya Torati. Kwa hiyo wewe mwanadamu unaiamini Torati leo, huhesabiwi haki yoyote, kwa sababu anayeamini Torati hataweza kupata uzima milele. Huo haupo. Sio mimi maneno yangu, ni maneno ya Biblia. Kama unaipinga, ipinge Biblia, sio nipinge mimi. Mimi ni mtumishi tu, ni mtumwa wa Kristo tu, ni mwalimu tu katika Yesu Kristo, ni mchungaji tu. Hukumu Biblia, isome Biblia yako wewe hapo ulipo. Inasema, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tuliomwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Nadhani hapo msabato umeisikia. Hakuna mwenye mwili yeyote atakayeamini sheria na kuifuata sheria atakayehesabiwa haki. Hasa wewe unayesema kwamba tuifuate sheria, wapi ninaposema kwamba tukifuata Torati tutapata uzima milele, tukifuata Sabato tutapata uzima milele, andiko liko wapi?
Hapa tunamwamini Yesu Kristo tupate uzima wa milele. Hakuna mwenye mwili anayeamini Torati atakao ufanyaje? Ulisi uzima wa milele, hakuna. Tuangalie sehemu ya nne.